Imani yako itakusaidia, imani yako itakuvusha, imani yako itakuwa neema kubwa kwako.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usipolipa gharama, mpendwa, ni shida. Ni nini?
Ni shida.
Ni shida. Kitabu cha Mwanzo mlango 15. Mwanzo 15. Mwanzo 15 mstari wa 6. Mwanzo 15:6. Nitasoma nikikimbia mpaka pale 15. Mwanzo ngapi mtu asikie?
15:6.
Mpaka sikiliza, ninakimbia. Akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, ee Bwana Mungu, nipateje kujua kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila pande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Abrahamu akawafukuza. Weka alama kwenye mstari wa 11. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue katika hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakalo watumikia nitawahukumu baadaye. Nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mengi. Piga mstari. Lakini wewe ukimwendea, lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha 4 kitarudi hapa, na haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokuchwa, ikawa giza, tazama tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa wa Frati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilitaka niishie 15 lakini nikasema niishie ile 18 ili upate picha kamili. Lakini 11 nikakwambia uweke alama. Na mahali ambapo yeye alipotoa ile, alitoa gharama mara mbili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kutoa wanyama wake nini?
Wanyama wake
Wanyama na muda
na muda.
na muda. Alitoa alafu akailinda ile madhabahu pale aliyojenga, na mahali pale ukisoma kuendelea alipaita mahala pale Yehova Yire.
Ile.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndipo panapoitwa mpaka leo. Ni madhabahu aliyejenga Abrahamu. Halo?
Amen.
Alikuwa anaitwa Abrahamu nyakati hizo. Akatoa ile sadaka aliyoagizwa na Mungu kwamba nitolee kitu kisicho na kilema. Nitolee, na akatoa wa miaka 3. Chini ya hapo sitaki.